Ni kisa kilichowatia hofu walinzi walioko katika afisi za tume ya huduma ya polisi. Kifurushi hiki kilichonakiliwa jina la mwenyekiti wa tume ya huduma ya polisi Johnston Kavuludi kikifichwa katika maua, ndani yake kukiwa na kichwa na mikono ya binadamu.
Wakati tulipata hiyo habari, maofisa wetu Scenes of Crime wakaja nao wakafungua hiyo carton, wakaona kweli ni kichwa cha mtu mwanaume makamu kama miaka 30 hivi, na kwa hiyo carton iko mikono mbili imekatwa.
Kulingana na mkuu wa polisi katika kaunti ya Nairobi, Benson Kibue, maafisa wa usalama walipata taarifa hiyo saa 2 baada ya kifurushi hicho kuachwa hapo na kusema kuwa uchunguzi unaendelea.
Tutafanya uchunguzi tujue nia wale ambao wameua huyo kijana mwanaume na kwa nini walete hii mwili ikiwa ni kichwa na mikono yote mbili kwa haya maofisi.
Kibue amewaomba Wakenya kuwa macho wanaposhuhudia visa kama hivyo.
Ni mzuri Wakenya wakipata kitu chochote ambacho kimewekwa pale, habari ipitishwe, isije ikawa ni explosive ianze kulipua watu.
Viungo hivyo vilipelekwa katika hifadhi ya maiti ya City hapa Nairobi huku uchunguzi ukiendelea. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.